Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, this is just stories hapa na pale, vijimambo ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Vya mjini, utani.
So sometimes tunakuwa tunawasogezea no hard feeling tunasema, au sio?
Yeah.
Kwamba bwana hakuna kitu serious kihivyo.
Wasikichukulie kwa ugumu fulani.
Yeah, ko no hard feeling, no hard feeling, au sio?
Yeah.
Sasa ni kwamba kuna mdaku mmoja hapa bwana ameweza kuscreenshot comment ya mtu mmoja kwenye mitandao ya kijamii huko. Hii ilikuwa ni comment by the way inapatikana kwa Uncle Shamte.
Okay.
Kwamba huyu anaitwa Kosda. Kosda Wayao.
Okay.
Kosda Wayao. Ye amekuja na ye by the way amekuja na kuwataki watu watatu. Baada ya Wasafi TV kuwa imefungiwa.
Okay.
Amekuja akawataki watu watatu kwamba hawa bwana kwa namna moja nyingine
Chanzo.
yani hawa wanaweza wakaifungulia.
Ikasababisha ile adhabu ambayo aliopewa ikapunguzwa au ikaondolewa kabisa, wakifanya vitu ambavyo anavitaka yeye.
Yaani ikapunguzwa endapo wakifanya hivi vitu. Kwa amempost hapa naona kamuongelea BABALEVO, ESMA Platnumz pamoja na Uncle Shamte.
Okay.
Yeye huyu jamaa Kosda Wayao amekuja na kusema kwamba wakitaka yote hayo yaishe, BABALEVO afumue hizo nywele na ESMA arudi kwa Msizwa, Uncle Shamte pia aende job.
Kwa manake mimi nataka Uncle Shamte kwa
Kwa hiyo Uncle eti mimi namtaka Uncle Shamte.
Kwamba kwa sababu huyu hapo
Kwa nini unasema mimi namtaka?
kufumua, yani nataka ni kawaida, yani siku yoyote, kwa sababu waga hiyo yenyewe ni kawaida, inaweza ikawezekana.
Kufumua nywele ni kitu ESMA kurudi kwa Msizwa ni kawaida.
Lakini Uncle Shamte wanavyomwandama kuhusiana na swala la jobu, kwamba Uncle Shamte aende jobu. Sasa yani si ndo hapo sasa nataka kuuliza, wanajuaje Uncle Shamte hana kazi?
Kwani Uncle Shamte anaka kazi? Labda kwa vile wanamuoneka kwamba kila video yupo na Baba Diamond.
Niliona pia ni pia si kwenye page gani ya ni kutoka kwamba kusema kwamba ilikuwa ni ile issue ya kumwongelea nani uncle nani baba Diamond mwenyewe Mzee Abduli. Wakasema kwamba tunavyosikia, kuna mtu mmoja anasema anavyosikia sasa hivi anataka kufungulia biashara ya kuuza magari ambayo ni nani? Uncle Shamte.
Kwamba Uncle Shamte Diamond amfungulie?
Sasa nikasema anataka kufunguliwa au anafanya biashara ya kuuza magari. Sasa nikasema ila huyu ametoa wapi taarifa, wewe ni nani? Nikasema basi niachane naye. Lakini sasa watu bado wanamshambulia kwamba Uncle Shamte hana mchongo, kwamba hana kazi, yupo yupo. Sasa
Kwa kumbe hata hiyo kufunguliwa maana yake sasa Diamond baada ya kumuona kwamba huyu mzee inatakiwa akae sehemu.
anatakiwa akae sehemu, kwamba kwa mpaka sasa hivi Uncle Shamte hana kazi yoyote.
Kwa sasa hivi hana kazi. Jamani, acheni maisha ya watu.
Usiingilie maisha ya watu. Unakuta mtu ana kazi, ana miradi yake anaendesha mpaka sasa hivi. Unajua sio kwamba kila mtu aonekane kazini. Yaani unajua, yani sio kila mtu lazima aonekane yupo kazini.
Yeah.
Kuna watu wengine wanaingiza pesa, wanafanya kazi lakini wametulia. Anapigwa tu simu anakuja anatoa hesabu kwamba bosi tu uko wapi sasa hivi?
Kwa
Tunafunga mahesabu.
nani ambaye anaweza akaamini kwamba Msizwa aga na miradi yake safi tu
Ya, eti nani sasa anaweza kaamini? Lakini yuko busy tu, yuko Insta wapi utamwona club utafanya, unaweza kumshtuka kama ni mtu ambaye hana mchongo wote, lakini ni mtu ambaye ana miradi yake zinaenda kama kawaida.
Sasa kila yuko Instagram, yupo yupo.
Jioni anapigiwa simu, bosi tunaleta mahesabu, uko wapi kukute? Upo nyumbani? Nipo nyumbani. Unafunga mahesabu, sio lazima posti.
Sasa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya hiyo issue kupostiwa. Huyu anasema kwamba na Baba Diamond akaishi Madale. Yani hapa kwamba yani kwamba wakitaka yote aishe, BABALEVO afumue nywele, ESMA arudi kwa Msizwa, Uncle Shamte aende jobo, Baba Diamond arudi Madale.
Wanaongezea Madare
Watu wana mambo sasa kwamba Uncle Shamte ako na kazi jamani, he is not jobless cause kubeba mke kwamba kubebea mke wake beg na kupiga picha daily ni kazi pia.
sana.
Niko zania hata na
Ikajua hata anatoa pointi moja ambayo kwamba yani yeye anamfahamu kiundani zaidi.
kiundani zaidi.
Sasa jamani,
Sasa kwamba na Baba Dangote anunuliwe nyumba nzuri, afunguliwe biashara na apewe gari japo ya kutembea.
ndo Wasafi TV itafunguliwa. Jamani.
Sasa kwamba wabongo no maya bwana, na watoto wote wa mama zao wakaishi kwa baba yao, yani Anasema kwamba yani kwa Diamond Platnumz.
Maanake watoto wote wale wakina Nillan, Dylan, NJ, Tifa warudi kwa baba.
Sasa kwamba mwaka huko na kasi huu. Kweli hata mimi nimeshaona hicho kitu.
Huu mwaka ni hatari sana.
Mwaka uko na kasi sana.
Matukio ya kutosha.
Huu mwaka uko na kasi.
Una spidi sana kiukweli.
Umesema kwamba na Wema arudi kwa Diamond.
Kwa kila kitu kirudi kwenye nafasi yake.
Sasa kwamba da waja mna mambo kweli. Umeingia sasa kwamba kumbe anko hana kazi. Sasa anaishije jamani? Mnajua mambo kuliko mimi mbea wao. Sasa kwamba hiyo ya Baba Dangote akaishi Madale ndo ya moto zaidi.
Hapo ni warefu. Hapo ni
kwamba vingine vyote vinaweza kufanyika.
Vikawezekana. Lakini sasa Mzee Abduli, mzee wa kubenzi, akarudi kwa Mama Dangote. Changamoto hapo parefu.
Umeingia sasa kwamba na Jay aache umbea. Kwa sasa kwamba Shamte aende kazini, au sio? Kwa sasa kwamba hapa Makavu Live. Umeingia sasa kwamba watu wanacheka sana huku bwana. Cheka sana.
Comment za watu wanafurahisha.
wanacheka Sana, wanafurahisha sana unajua.
Kweli.
Sasa kwamba ukisikia laana sasa ndo hiyo. Kidogo kidogo mara redio, mara TV jamani. Kama si ya mzazi basi ya Mungu. Kama si ya kwamba kama sio basi manunguniko ya Baba Nasibu ndo chanzo. Okay, wanasema eti
manunguniko ya mzee inaweza kuwa ndo chanzo.
ya Baba Nasibu Kwa sababu kwamba na Diamond arudiane na Wema Sepetu. Wengi wanamtaja Wema bwana.
Ndo mambo yatakaa sawa.
Mambo yatakaa sawa.
Kwa sababu Wema bado anamhitaji mshikaji au kwa nini Wema tunasimtaja wanawake wengine ambao shakuwa nao? Kwa nini wanamtaja Wema?
Jamani, lakini ndo tunasema kwamba ni masiara tu.
Ni utani hapa na pale Siku ziende.
ili kuongeza siku. Unajua zile. Kwa hiyo watu wanachukulia kama Wasafi TV kufunguliwa
wanakuja na story
na masiara mengi mengi Kwa bwana
mengi sana kweli. Huenda inawezekana sababu ni hii, lakini sababu simeshatolewa kwamba sababu ya kufungiwa ni Mgigimani. Kwa hiyo mambo mengi labda ingefungiwa bila sababu, na kusema labda ni kitu fulani, labda ni laana. Lakini sababu inajulikana, kafungiwa kwa sababu ya hivi na hivi, na sababu imeshatoka.
Sasa kwamba na Petit amchukue mwanae, hali ngumu, kila mtu abebe msalaba wake.
Kwa hiyo kila mtu achukue, yani kila mtu arudi kwenye engo yake alipokuwa.
Sio mandoaga alishinore mtoto.
Kwa hiyo inabidi arudi kwa Petit kwa sababu hali ni ngumu.
Hali ni ngumu, kila mmoja abebe msalaba wake.
Mm.
Huyu mwingine anasema kwamba na Baba Dangote anunuliwe nyumba.
Ana nyumba zake lakini haina haja.
Ongeza kwamba anko na jobu ya kulea, kwamba anko ana jobu ya kulea Mama Dangote jamani. Kwa sasa kwamba na Mondi aoe mwaka huu ndio kila kitu kitakaa sawa.
Ni utani tu, ni jokes za hapa na pale, mambo yanaendelea.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba na Diamond amoe Zari jamani. Kwa sasa kwamba na Wema arudi kwa Diamond. Huyu mwingine sasa kwamba ila watu jamani ni wapuuzi sana. Kwa sasa kwamba hapo kwa Anko Shamte kwenda jobu ndo pagumu hapo, asifuatane na Mama Dangote. Haiwezekani.
Kwa maana yake anahisi hawezi kwenda kazini amwache mke wake. Mbona anaenda tu kama kawaida. Sasa anashindwaje sasa?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.